Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri. Tuanze na hii. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku anadai kuwa viongozi wanaojaribu kumdhoofisha naibu rais Kithure Kindiki kisiasa, akisisitiza kuwa nafasi yake i salama. Akizungumza katika kaunti ya Meru, Ruku amesema hata iwapo kutakuwa na mabadiliko ya ushirikiano wa kisiasa, nafasi ya naibu rais itaendelea kuwa ya Kindiki na eneo la Mlima Kenya Mashariki. Pia aliwataka viongozi wa ODM kuheshimu nafasi hiyo. Viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene na mbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri wameunga mkono Kindiki na kusema Mlima Kenya utaendelea kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Makofi ya mheshimiwa. Tusimame.
Alafu jamaa anakuja hapa, mnazunguka na yeye, anawaambia ati mtoke kwa serikali. Watu wa Bore si wajinga, tukae kwa serikali ama tutoke? Na hao watu wakiendelea kutusukuma sana, tutasema ipasuke.
Kama wazee wa Kikuyu hawatatokea mchana wakanushe na wahakikishe ya kwamba Rigathi Gachagua ile maneno ambayo anaongea kwa hii mlima ameacha, basi ile sisi tutafanya tukiwa na wazee wa Meru, tukiwa na wazee wa Tharaka Nithi, tukiwa na wazee wa Mwea na wa Embu na wa Mbeere na wa Isiolo, ni kukata hii mlima mara mbili. Sisi tuendelee to negotiate our political and economic development kama jamii ya Mount Kenya East. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri, na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM, na hata sisi Profesa Kithure Kindiki anaweza kuwa member wa ODM.
Katibu wa kitaifa wa masuala ya uratibu wa chama